Yaani binafsi yangu mimi kama nitaulizwa kitu kimoja, ni kitu gani nitajivunia kwenye maisha yangu, ni support ya familia yangu. Familia yangu imekuwa msaada mkubwa sana kwenye kunifanya Ambwene Mgombelo mnayemwona hapa anaonekana akiwa Ambwene Mgombelo mwenye adabu na staa mbele za macho yenu. Kwa majina naitwa Ambwene Mgombelo na hii ni The Voice Season 2, The Voice episode ya pili. Niko na
Apostle Joseph Imbele.
Na kama kawaida mezani tunakuwa na mada moja kubwa na nzuri inayolenga kuelimisha. Na mada yetu kubwa ni kwamba ni kwa namna gani familia inatumika kama nguzo kufanikisha fanikio la kila mmoja mmoja anayeunda familia hiyo, na ni kwa namna gani familia ikishindwa kutimiza malengo yao, ikishindwa kutimiza wajibu wake, ni nani atalaumiwa? Niko na Apostle Joseph Imbele. Kama kawaida tutakuwa na mada mezani na ataendelea kuchangia kwa kadri atakavyogusa. Karibu sana kiongozi.
Okay, sawa. Asante sana namna ambavyo umetamka kwa habari ya jambo zima la familia. Tunaposema familia ni group of the people, yani group la watu fulani ambao wameungana. Kwa mfano tunaposema familia, baba na mama, sawa eh? Wameungana kutengeneza familia. Sasa kuna namna ya kusema kwamba familia ya wanandoa ambao wanategemea kupata watoto wao, wana watoto, na tunaposema familia yamkini kwamba kwenye ile society tulikotoka, lakini sasa sijajua tunazungumzia familia ya wazazi wote wawili au familia ya ile kwa ujumla.
Kwa mimi binafsi yangu ningependa tuliongelee familia ambayo inajumuisha baba, mama na watoto wake.
Okay.
Na familia inaposimama kama familia lazima kutakuwa na nguzo na misingi inayotengeneza familia hiyo.
Ndio.
Na hata kwako kiongozi iko hivyo bila shaka.
Yes.
Na swali moja la msingi hapa kuanza nalo ni kwamba ni kwa namna gani familia inatumika kama nguzo kusapoti mafanikio ya kila mmoja wapo. Yaani baba atatumika kumsapoti mama, mama atatumika kuwasapoti kwa watoto, na hata watoto kuna muda watabidi watumike kuwa sapoti familia yao nzima, especially baba na mama kwenye kufanikisha mambo ya kifamilia. Ni kwa namna gani?
Okay, sawa. Labda tunaposema kwamba baba na mama katika familia ndio nguzo ya watoto, bila sio kwamba baba ndio kichwa cha nini? Cha familia. Kwa hiyo yeye ndio anaweza kutengeneza mazingira ya wale watoto wakatokea kuwa ni watoto namna gani. Kwa hiyo katika jamii yetu ya Kiafrika, baba ndio amebeba jukumu sana la kulea familia kabisa. Baba ndio amebeba chakula watoto wale, amebeba wameenda shule, hizo school fees, tabia za watoto. Mara nyingi siku zote familia ikiyumba, anayelaumiwa ni nani? Ni baba. Kwa hiyo sasa watoto hawa watashindwa kupata yale matumizi ya muhimu, yani kupata zile mahitaji ya muhimu kama mtoto kwenda shule, kufanikiwa katika mambo kadha wa kadha ambayo yanatokea kwa baba ili kusudi amwezeshe mtoto.
Mahitaji.
Kwa hiyo baba akiyumba tu, siku zote familia inakuwa sio njema.
Sio njema. Kwa hiyo it means kwamba tunasema baba ndio kichwa cha familia kwa mujibu wa familia zetu nyingi za Kiafrika.
Ndio.
Ndio kiongozi. Basi ningependa kutamani kufahamu kwamba ni kwa mchango gani wazazi wamekuwa ni chachu ya mtoto kufanikia kuwaza kufikia malengo ya yao.
Malengo. Okay.
Ni kwa ushawishi gani? Pengine sisi watoto tuna kawaida moja ya kwamba tunatamani kumuona baba alivyo ndo na mimi nilivyo.
Yes.
Baba bora na mimi baba bora, lakini nyuma ya kwa baba bora umebeba vitu vingi. Ni sahihi, si ndio? Umebeba matusi ya watu wakikulaumu, mbona familia yake isogei sehemu fulani? Je, ni kwa namna gani wazazi sasa mnatumika kama chachu? Kwamba mzazi anatumika kama chachu kwa engo gani?
Kuwa baba bora. Kwa hiyo mzazi kwanza ajitambue kwamba yeye ni baba bora wa familia. Ili kumwona mtoto bora kwenye familia, kuona mtoto wangu, kuona mtoto wako wewe mtazamaji kwamba ni mtoto bora, ni kwa sababu jinsi ulivyo. Leo hii unatamani mtoto awe bora, alafu anamtuma sigara, nenda dukani kaniletee sigara. Sasa ataona sehemu ya maisha sigara, kama baba anaweza kunituma sigara, pia naweza nikavuta. Wengine wanatumwa pombe, nenda kaniletee, lete pombe, lete, weka mezani, chukua kwenye friji, nifungulie. Mpaka mzazi anathubutu kumwambia mtoto wake nifungulie nini? Bia mezani. Nimeona kwenye zile familia, nimeona kabisa. Na kuna wakati mzazi fulani nikaa naye nikamsema sana, nilisema sana. Nimeingia nikawa niko kwenye eneo fulani, hakuniona. Nikaona anamwambia niwekee nani moja hapa, Kutamka biashara za watu. Ameweka pale, amefungua, baadaye tumesalimiana, amemaliza, nikamwambia sawa, unakuja kwenye chochote, lakini kumbuka kwamba mtoto huyu unapomtuma na anakufungulia, ukimwona kesho kutwa amekuwa barmaid, hajaenda shule, ni wewe ndio uliyemfundisha. Kwa hiyo watoto wanakata, wanaangalia namna ambavyo wazazi, kuna vitu vingine sio vya kumtuma nini mtoto, anabeba zile roho, zile tabia, ule kusema baba anaweza kufanya au mama anaweza kufanya.
Kwa hiyo tunasema watoto ni kama device ambazo zinasubiri kuconnectiwa tu.
Yes.
Kadri wanapozidi kuona vitu vya wazazi ndio wanapozidi kuadopt na mwisho siku wanavichukua.
Yes.
Basi mimi ningependa kufahamu kwamba sawa, tumezungumza kwenye engo ya kuwa baba, na je, mama anakuwa na mchango gani kwa mtoto?
Okay. Ndio maana nasema kwamba mama ana nafasi kubwa kama mama kwenye familia. Siku zote ukiona kuna single parent, yani kuna mzazi mmoja wapo kwa mfano baba amefariki, amebaki mama. Kwa hiyo watoto wale wanapolelewa na mzazi wa kike, wakati mwingine wanaweza kumdharau. Nimeona familia nyingi, sio wote wanaweza kufanya hivyo, lakini wengi wamekuwa na tabia kumdharau mama. So baba hayupo, hapana anaweza kaongea. Kwa hiyo unakuta sasa kuna wakati mwingine mama anapokuwa single mama kwa mfano, anapita kwenye nyakati ngumu sana. Lakini tunazungumza kwa habari ya mama. Mama pia anaweza kumtengeneza mtoto. Wanasema msemo, wanasema watoto wa kike wa kiume ni kwa nani? Kwa mama.
Kwa mama.
Akipata shida atakimama, anajua nimekosea, naogopa kumwambia baba na nini na nini. Mama kama ana akili ya ufahamu kwamba mwanawe amekosea, atamwelimisha, atamfundisha na atamwelekeza kwa namna ya kuishi maisha fulani, na atamsikiliza na itakasa. Kwa hiyo mchango wa mama, mama ndio anaweza akawatengeneza watoto kwamba usipite hapa, fanya hichi, wala watoto wa kike, anafundisha namna ya kuishi. Mama anaweza kuwafundisha watoto kuosha vyombo. Mama anafundisha watoto kuosha vyombo pale nyumbani. Kwa hiyo huwezi kutoa mama anakaa watoto wanaangalia tu katuni, wanaangalia tu TV muda wote. Kwa hiyo kesho atakuwa ni mwanamke wa namna gani?
Tumepata kuona ni kwa namna gani wazazi wanachangia kufanikiwa kwa mtoto wao ama ukuaji wa mtoto wake. Leo tumekuwa na kijana ambaye tunamsimamisha hapa mbele yetu, mbele ya mtazamaji. Huyu ameharibika kutokana na kukosa kwa malezi ya wazazi wake. Je, ni athari gani ambazo mtoto anaweza kuzipata endapo wazazi watashindwa kuperform majukumu yao?
Athari zake ni kutokufanikiwa kwenye maisha. Sasa hajatengenezewa msingi. Zaburi ya 11 mstari wa 3 nasema kwamba misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Zaburi ya 11 mstari wa 3, misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Kwa misingi imeharibika. Kwa hiyo unakuta sasa anatembea kwenye misingi yake, anatembea kwenye misingi ya marafiki. Actually siwezi kusema ni vibaya. Unakuta mtoto anapelekwa shule akiwa anapelekwa shule gani hizi, anakaa boarding.
Boarding, boarding school,
Mtoto mdogo wa miaka 7 atakaa boarding, atakuja atakaa miezi kadhaa kwa mzazi kidogo. Ataenda primary school atakuwa boarding. Ataenda secondary school yuko boarding.
boarding, advanced
Advance chuo huko huko.
pale
Sasa sikia nikwambie kwamba amekaa nini? Kwa hiyo hajapata fursa kukaa na wazazi.
hajapata fursa ya kukaa na wazazi,
Kwa hiyo muda mwingi anaangalia mazingira ya marafiki waliomzunguka. Kwa hiyo usije ukalaumu mtoto wako akusaidie, anamsaidia nani? Rafiki. Maana huyo ndo alimuona muda wote toka anasoma akiwa price hiyo kindergarten amefika mpaka huko juu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kama mzazi, yes.
roho imebeba.
Kwa unakuta sasa zile spirit, yale maroho anafundishwa na marafiki, anafundishwa na mazingira ya shule, anafundishwa. Kwa hiyo kuna wakati tupate fursa ya kukaa na nani? Na watoto vijana.
Na ni kweli kwamba ubize wa wazazi ni source mojawapo ya kuwafanya watoto kulegalega kimafanikio.
Yes. Ndio.
Sahihi kabisa. Na vipi tunakuwa na kijana ambaye ametoka kwenye ubize wa wazazi, ametoka kwenye kulelewa maisha ya kutoka boarding from primary to mpaka elimu yake ya juu kabisa, lakini anakuwa mfano bora kwa jamii. Huyu tunamweka kwenye kundi gani?
Aha, huyo tunamweka kwamba ni kijana anayejitambua. Unajua kuna mtu anayotembea, unajua kuna mtu amezaliwa natural kwamba ana msimamo, yaani yule afundishwe. Anajua mabaya, anajua makundi mabaya, anajua mambo mazuri, anajua maisha yake. Anajua maisha, yes, nini anataka kwenye maisha yake.
Nini anataka kwenye maisha yake?
Anataka kufocus kwenye lengo gani. Kwa kuna watu wana neema ya namna hiyo.
Yaani msimamo yake yuko very straight.
Kama ulimisi kipindi kilichopita umekosa madini ya maana sana, manake kipindi kilichopita tuliongelea kuhusu ishu za vijana. Nowadays tunagusagusa tu kwenye yale tuliyoyapitia kipindi kilichopita. Endelea kubaki na sisi Ararat Christ of Ministry, tunasema na iwe nuru, si ndio?
Yes.
Tuendelee mchungaji.
Asante.
Tunasema kwamba wazazi wanakuwa chachu kwenye mafanikio ya mtoto, lakini kuna muda wazazi wanatumika kila namna kumfikisha mtoto kwenye hatua fulani, lakini bado mtoto anashindwa, anakuja anarudi, analalamika kwamba mimi wazazi wangu hawakusimama na mimi.
Mm. Mm.
Lakini huyu unamuelezeaje mtoto kama huyu?
Mm.
Au unamuelezeaje kijana kama huyu ambaye wazazi wake walipambana, bwana, haya, huu ndo msingi kwenye misingi ya dini, usishike sana elimu, alipewa elimu, lakini still bado hana focus na maisha yake, then anakuja kulaumu kwamba bwana, mimi wazazi wangu hawakuwa pata kufanikiwa kwenye maisha yangu.
Mm-hmm. Mm. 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 Busara zake. Mm. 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 Mm.
Hiyo unaiwekaje?
Mm. Hiyo naweza kuweka kwamba ni akili ya mtu. Kwa hiyo ni akili ya mtu ambayo ipo kwenye maisha yake, ambayo yeye hayuko tayari kufanya nini? Hayuko tayari kujifunza, au yamkini ni mtu wa kulaumu pasipo yeye kujisimamia katika jambo lake. Kwa mtu wa namna hiyo, hata kama ukamfundisha namna gani, ukamwambia leo na milioni 5 hapa fungua biashara, ataiua kwa sababu hana focus, kazi yake ni kulaumu. Hata kama ana elimu nzuri ataendelea kulaumu.
Tumekuwa na nafahamu wenyewe wachungaji mna mambo mengi, mnashirikishwa kuhusu familia, na imagine na imani kwamba umeshapata kukuta kwenye familia ambayo wazazi hawana maelewano ila watoto wana maelewano, na amani ama furaha ya watoto ni kuona wazazi wakipata maelewano yao.
Mm. Wanaelewana. Mm.
Familia kama hiyo inapotokea stage kwamba mtoto ameshindwa kuperform, tunaiweka kwenye kundi gani hiyo familia?
Okay, asante sana Ngwene. Ushuhuda huu au naweza kusema hili jambo niliwahi kuliona sehemu fulani. Kwa hiyo wale watoto wote wako university, lakini wazazi wao wanakaa kila mmoja chumba chake. Siku moja yule kijana akawa ananiambia kwamba sitamani kuingia kwenye ndoa kwenye maisha yangu. Nikamwambia why? Akasema sioni sababu ya kuishi kwenye ndoa kwa sababu baba na mama wanagombana kila siku. Baba anakaa kule, mama analala chumba kingine, na sisi tunalala ghorofani kule juu. Mama akienda kazini ana mshahara mzuri, ataendesha gari yake ataenda. Baba atawasha gari yake ataenda. Jumapili watakuja kanisani kama familia, kila mmoja atawasha gari yake, kama ataamua kuingia kwenye gari ya baba au ya mama. Kwa hiyo angalia namna anasema kwamba mimi sioni sababu ya sisi leo tunaona familia zina furaha, zina amani, zina mambo mazuri, lakini sina furaha ya kuona wazazi wangu wanateseka mpaka leo. Sielewi kwa sababu picha aliyoiona ni wazazi ndio wamefanya nini? Wamemtengenezea.
Basi tuhitimishe kwa kusema kwamba wote tunakubaliana kwamba familia ni sehemu ya mafanikio ya kila mmoja mmoja.
Yes.
Wewe leo kama mchungaji una kipi cha kuiambia familia ambayo inaishi kwenye malengo hayo, ama una kipi cha kumwambia mwanaume fulani ama kijana fulani ambaye mawazo yake anatamani kuingia kwenye familia, anatamani kuoa, anaogopa kwa mawazo kama hayo kwamba pengine wazazi wangu walishagombana na mimi naweza nikaoa nikapata mwanamke yale yale yakatokea. Unamshauri nini?
Mimi ninachomshauri kwamba asiogope. Na wale ambao tayari wako kwenye ndoa kwamba hakuna jambo ambalo halina suluhu. Kwa hiyo kuna wanandoa lazima tufike tuangalie kwamba matatizo yetu sisi wenyewe yasiyoathiri hao watoto. Matatizo ya ndoa, kwa sababu nyie mtagombana kwa mambo yenu, lakini watoto wanaumia. Leo hii yule mama ataondoka, ataacha watoto, au baba ataacha. Wengine wanaacha mji wake kabisa, anaenda kuanzisha mji mwingine na anapata kipasweli kingine kule, anaacha watoto, lakini eti kwa sababu ya tofauti zao wazazi, lakini kumbe hawajajua nyuma ya watoto wanawatesa ndani ya mioyo yao. Kwa nini baba aliondoka? Kwa nini mama aliondoka? Mbona tunaona familia fulani wazazi wao wapo? Tusikumbuke kuwa kuna maumivu kwa watoto, ila tunaangalia maumivu yetu ya kuumizana. Mimi naomba wazazi, watu warudi chini, wakae. Maisha ni haya haya, hakuna jambo lisilokuwa na mwafaka, maisha songe mbele.
Asante. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, ndio host ama mtangazaji wa kipindi hichi Ararat Christ of Ministry. Kipindi ni The Voice,